Basi wanasema kwamba ukimuona mwanamke wako anadeka basi ujue anakupenda, lakini kwa upande mwingine wanasema pia ukimuona mwanamke wako anadeka basi ujue huyo sio mke wa kuoa. Sasa kwa upande wa Kevin imekuwa tofauti kidogo, bibie Mary ameanza kudeka. Sasa hii hapa ina tafsiri nini? Kuna picha mbili ambazo zinajengwa hapo, yani kiufupi ni kwamba picha ya kwanza inaonyesha kabisa kwamba tayari ameshaufungua moyo wake na kuamua kumkabidhi Mr. Kevin, yani kiufupi sasa hivi she is free. Lakini pia picha ya pili ni kwamba maybe bado ni tabia za kudeka kama alizoweza kukuwa nazo, sio love. Lakini kwa jinsi ambavyo nimekitazama hiki kitu hapa na episode hapa imekuwa ni episode kali na tamu kuliko episode zote zilizopita, kwa sababu kama tulivyoweza kuona ni kwamba Mr. Kevin kwa sasa amejichotea moyo wa bibie nani Mary, na Mary kwa sasa amesharidhia kabisa kukaa na Mr. Kevin. Sio mwanzo alivyokuwa anateteleka, alikuwa hana imani kabisa na Mr. Kevin, lakini kwa sasa ameweza kumjua Mr. Kevin A to Z, hivyo basi ameamua kufungua moyo wake, lakini kitu ambacho watu wengi wamependa kukitazama. Lakini pia nikujuze kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba kati ya episodi zote za hiki kitu ambacho wanakiita ndoa yangu, hii episode ndio imeonekana kuwa na watazamaji wengi sana. Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu hii episode pia imewagusa watu wengi, lakini pia Mr. Kevin kutokana na changamoto anayoipitia, kuna muda anakwenda kumuona daktari, lakini daktari kuna ushauri ambao amempatia, ni ushauri ambao pia mimi mwenyewe nimeweza kupendeza nao. Ameweza kumwambia kwamba akamuone mke wake, aache kufikiria ujinga na asiwaze kukimbia matatizo haya hapa. Sasa hiki ni kitu pia ambacho mwanaume kama mwanaume unatakiwa kufahamu kwamba kwenye ndoa utapitia changamoto nyingi sana, yani utazungukwa na mambo mengi kama tunavyoona jinsi ambavyo Mr. Kevin changamoto anazopitia kwa sasa, anachanganywa na wazazi wake wawili, yani mama yake mkubwa pamoja na mama yake mzazi. Hawa watu wawili hawapatani. Sasa atafanya nini? Nguzungu hapa unaiacha familia yako unaendelea na mambo mengine, lakini kwa kuwa Mr. Kevin alipata washauri wazuri, I mean doctor pamoja na mke wake Mary, yani kiufupi hawa watu wako karibu naye kabisa katika kumsupport na kumshauri mambo mazuri, ni kwamba Mr. Kevin hawezi kukimbia majukumu yake kutokana na kwamba ana watu wengi ambao wanamwamini, ana watu wengi ambao wanamshauri vizuri. Sasa hiki ni kitu ambacho nimeweza kukifurahia sana kutoka kwa dokta. So madaktari wengine wanachoomba ni fedha, yani ni rushwa, lakini huyu daktari ameonyesha kabisa kuwa karibu na Mr. Kevin na kumshauri mambo ambayo ni mazuri. Lakini pia kitu ambacho kimeniumiza sana ni swala zima la huyu dogo hapa wanamuita nani? Anamuita Eric, baada ya kukalishwa na brother yake kumwambia kwamba vipi wewe, kwa nini hawa watu wanagombana afu wewe ndio unayekaa karibu yao zaidi kuliko mimi? Sasa hiki ni kitu ambacho pia nimekifurahia, na ukijaribu kuangalia kwa kweli ni kwamba Mr. Eric ndiye ambaye yuko karibu na wazazi hawa hapa, lakini angemsaidia sana kazi hii hapa ya kuwarekebisha wazazi waweze kupatana, lakini asichokijua Mr. Kevin ni kwamba huyo anayemwambia kwamba awarekebishe tabia zao ndo anayetaka kabisa mmoja afe. Sasa hiki ni kitu ambacho alikuwa hakifahamu kabisa Mr. Kevin, na hajui kabisa kwamba mdogo wake Eric ndiye anayehitaji kuweza kuyapoteza maisha yake. Sasa hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tumpe angalizo sana Mr. Kevin, kwa sababu amefuga nyoka wenye sumu kali sana na halifahamu hilo, hajui kama amefuga nyoka, anaishi na nyoka humu ndani na hajui kabisa. Sasa unafikiri ni kitu gani ambacho kitamtokea? Mimi sina msaada naye, ni kuzidi kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kingine. Lakini sasa usichokijua ni kwamba sijui ni kwa nini Eric bado ana chuki na brother yake, wakati mwenye chuki na brother yake ni mama yake mzazi. Kwa nini anaingilia vita vya watu wazima? Yani kiufupi ni kwamba kitu ambacho pia nashindwa kujiuliza ni kwamba wanavyodai wao wanataka kumiliki mali za Kevin. Sasa ni mali gani ambazo watazimiliki baada ya kumuua Kevin? Na tunafahamu kwamba Mr. Kevin naye sio kwamba ana kampuni yake, anafanya kazi kwenye kampuni za watu. Sasa hizo ni mali zipi ambazo hawa watu wanataka kuzimiliki, na ni kwa nini wasiweze kuyaacha maisha ya Kevin, wasubiri kwanza ajipate kimaisha? Kwa sababu kama tunavyofahamu ni kwamba japokuwa Kevin ana maisha mazuri, lakini pia bado ni mfanyakazi, yani kiufupi ni mtumwa wa mtu mwingine. Sasa kwa nini wasisubiri kwanza ajipate kimaisha ndo waanze plani zao? Lakini kama tulivyoambiwa kwamba mchawi siku Zote hakutafutii sababu ya kukuua, yani hata tu ukimchokoza kidogo tu lazima atakuteketeza. Sasa hii ni chuki ambayo iko kwenye moyo wa Eric pamoja na mama yake mzazi na Kevin. Na hii chuki unafikiri itaisha lini? Sasa nikwambie tu kwamba kuna mambo ambayo ninahitaji kukujuza, yani kiufupi kuna siri ambazo zinakwenda kufichuka huko kwenye episode itakayofuata. Sasa nikwambie tu, kaa karibu na mimi kabisa, na hii channel yako ni Amaa Films, na usisahau kulike video hii, kushare video hii, lakini kikubwa zaidi subscribe, halafu turn on notification bell. Sasa kitu ambacho pia nimeweza kukifurahia kwa Mr. Kevin ni kwamba Mr. Kevin anamsikiliza sana mama yake. Sasa asichokijua ni kwamba Kevin ameruhusu mke wake aweze kuteketezwa bila kufahamu, na hii ni mara baada ya Kevin kuweza kumwachia mama yake funguo ya gari bila kujua kwamba hiyo gari ambayo amemwachia mama yake ndiyo inayekwenda kumbeba mke wake na kumpeleka kwenye mazingira hatarishi. Sasa angalia plani ambayo anaitumia mama yake na Kevin. Kama tulivyoona ni kwamba mama yake na Kevin ameweza kukasirika na kitendo cha Kevin kuweza kumwambia Eric kwamba yeye ndiye mgomvi, na kutokana na kwamba anamjua mama yake mkubwa toka alivyomlea sio mgomvi kabisa. Hivyo basi inamaanisha nini? Japokuwa kuweka wazi, alikuwa anamaanisha kwamba mgomvi na msababishi wa matatizo yote haya ni mama yake mzazi. Sasa mama yake mzazi amekasirishwa. Angalia maamuzi ambayo ameyachukua, ni maamuzi ya kijinga, lakini kwake atamletea faida, lakini kwa sisi watazamaji atakwenda kutuuma zaidi, kwa sababu hii plani ni ya kumteketeza bibie Mary. Sasa angalia majanga ambayo Kevin amekwenda kumsababishia mwanamke wake Mary, na tukumbuke pia haya majanga alimsababishia mwanamke wake wa kwanza, mama yake aliweza kumuua. Alimuua kwa sababu gani? Aliona ni kikwazo ambacho kitapelekea ashindwe kuweza kumteketeza Mr. Kevin. Sasa hii plani ambayo aliitumia humu amekwenda kuitumia pia kwa mwanamke wake mpya Mr. Kevin, I mean Mary. Je, unafikiri ni kwamba bibie huyu hapa wanamuita Maya atafanikiwa kuweza kumteketeza bibie Mary? Hatufahamu, lakini nikwambie tu kwamba huu mpango wa mama yake na Kevin wa kumuua bibie Mary hautafanikiwa, kwa sababu kama tunavyofahamu pia Mary sio mpumbavu, yani kiufupi anajua kabisa plani na trick za mama yake mzazi na Kevin ama mama yake mkwe. Sasa kikubwa pia kingine ambacho watu walikuwa wamefurahi sana ni baada ya Mr. Seba kuweza kuingia ndani, lakini kitu ambacho nimeweza kukerwa ni maneno ya kashifa na kejeli yaliyotoka kwenye kinywa cha Eric. Yani kiufupi Eric hakuonyesha heshima kabisa kwa mtu mzima kama huyu Mr. Seba. Na Mr. Seba kikubwa tu ni kwamba kama tunavyofahamu huyu hapa ni askari na anawawinda wa watu wawili, Eric pamoja na mama yake mzazi, lakini kinachotafutwa hapo ni ushahidi. Hivyo basi mama yake mzazi na Eric ama Kevin anapomuona huyu mwamba hapa hapati amani kabisa. Sasa tuachane na huko, tuje upande wa pili. Ninaomba nikujuze kitu ambacho ulikuwa ukifahamu. Sasa hili ni kosa ambalo mama yake mzazi na Jordan ameweza kulitenda, yani kiufupi ameweza kumwambia na kumdhihirishia dhahiri kabisa kwamba hampendi huyu mtoto ambaye wanamuita Vai, binti anayetamani aweze kuwa mkwe wake ni bibie Mary pekee. Sasa hili ni kosa ambalo analifanya. Kwanza kabisa anatakiwa afahamu kwamba Mary kwa sasa ni mke wa mtu, na pia anatakiwa afahamu kwamba huyu bibie Vai ana mtoto tumboni ambaye ni mjukuu wake. Sasa hatuna uhakika kwamba huyu mjukuu wa huyu bibie ama huyu mtoto ambaye yuko kwenye tumbo la huyu mwanamke Vai ni wa kwake Mr. Jordan au ni wa kubambikiziwa. Tutafahamu tu, wala usiwe karibu na usiwe mbali sana na chaneli hii, kwa sababu sisi tutakujuza kila kitu ambacho kitatokea katika episode. Lakini kitu kingine, huyu mwanamke Vai leo ameweza kuonyesha makucha yake na kuonyesha kwamba sio mwanamke mvumilivu hata kidogo, na amesema kwamba akijichanganya huyu mama atamfanyia kitendo ambacho hajawahi kufanyiwa. Ni kitendo gani ambacho atamfanyiwa? Lakini pia upuzi ambao nimeweza kuona kwa Mr. Jordan, ameonyesha kumsupport kabisa mke wake Vai na kusema kwamba hata mwache hivi hivi mama yake, lazima aongee neno kuhusiana na tukio hili hapa. Sasa hatujui ni kitu gani, lakini tukumbuke tu kwamba wanasema mzazi huwa hakosei. Maybe huyu mama ana jambo analitambua kumhusu Vai. Sasa nikwambie tu usisahau kusubscribe, na hii ni Amaa Films.